Tunaposema dawa asili ya Mwafrika zaidi kwa mkemia mkuu ni ile inayotokana na asili ya mimea. Kwa hiyo dawa zinazotengenezwa kwa mimea, mimea iko ya asili ya aina mbili. Kuna itengeneza mimea sumu, lakini nyingine kuna mimea dawa. Kwa hiyo mkemia mkuu kazi yake ni kuangalia viambata vilivyoko kwenye hiyo mimea, kwamba hii mimea inayotengeneza dawa ina kemikali sumu au ina kemikali dawa. Ile ambayo ina kemikali dawa ndio tunaipendekeza itumike, lakini zaidi ya pale, kabla ya kufanya uchunguzi, tunafanya mawasiliano na Baraza la Tiba Asili ambao ndio wasajili wa hizi dawa.
Tunao uhusiano mkubwa sana na hatuwezi kusajili dawa yoyote ile pasipo kupitia katika idara hizo mbili, kwa idara ya mimea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kwa idara ya mkemia mkuu wa serikali. Mkemia mkuu wa serikali anatoa taarifa, anampatia mganga. Mganga baadaye akishakamilisha kutoka kwa mkemia mkuu wa serikali, anaunganisha taarifa zote mbili, taarifa ya idara ya mimea na taarifa ya mkemia mkuu wa serikali, kisha analeta kwetu kwenye baraza. Kwenye baraza, kabla ya kuzisajili, tunayo kamati ya usajili wa dawa za asili. Kamati hiyo ina wataalamu waliobobea.
Kuna changamoto zimekuwepo, wanafunga kwenye vifungashio vilivyokuwa vimefunga dawa za viwandani. Sasa ile ukienda kuchunguza unakuta kuna viambata vya dawa za viwandani. Sasa ile sio dawa asili tena, ni changamoto hiyo. Kwa hiyo tumekuwa tukiwapa elimu hiyo, watumie vifungashio ambavyo si vifungashio vya vitu vingine, ile vifungashio maalum kwa ajili zile dawa ambazo wanazitengeneza wao.
Lakini dawa zetu kwa tafiti ambazo tumekuwa tukizifanya, tumekuwa tukizipeleka kwa mkemia mkuu kutambua usalama wa dawa hizi, na botaniki kutambua hizi mimea dawa zitaweza kuwahudumia watu. Lakini pia Wizara ya Afya chini ya Tiba Asili, ushirikiano wao umekuwa ni mkubwa kwa kutuwezesha kupata vyeti vikiwemo vya matangazo. Kwa hiyo tumekuwa tukizihudumia kwenye jamii, na nimekuwa nikihamasisha pia watu wa huduma wa tiba asili wanaozipata dawa katika mikoa tofauti wazisajili na wafanye hivyo. Nimeshirikiana sana nao na wamefanya.
70% wanaanza kwenda kwa tiba asili. Hivyo serikali ikakaa na sisi ikatutaka tuboreshe dawa zetu ili zipendeke kwa watu. Kwa mfano, unaweza ukaiona dawa hii, unaweza ukasema imetengenezwa ni dawa ya kizungu, lakini dawa ya asili. Sasa serikali ikatuambia dawa hizi zenu ziwekeni katika vifungashio, dawa hizi zenu ziwekeni katika boksi, dawa hizi zenu mzipe majina, mzipe address, kwa sababu mtu ikimsaidia ajue dawa iliyomsaidia ni dawa gani.
Huduma jumuishi ni kitu ambacho kwa kweli mimi nasema kwamba serikali yetu, lakini pia chini ya uongozi wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ninaishukuru sana kwa kuitambua tiba asili, kuweka tiba huduma jumuishi. Madaktari wengi sasa hivi wameelewa uzuri wa dawa hii, wa tiba hii, kwamba hata mganga sasa akiwa anahudumia mgonjwa wake anaweza akiona hanufaiki na tiba asili, anamrifaa, anakwenda kwenye tiba za kisasa. Lakini pia daktari wa tiba za kisasa akiona mgonjwa hanufaiki na tiba hiyo, anamrejesha, anamrufaa, anakuja kwenye tiba asili.
Naamini dawa hizi za asili au tiba za asili zinapoboreshwa zinakuwa tiba tu za kisasa, lakini hadhi bado inaendelea kuwa ile ile. Kwa hiyo tiba za kisasa na tiba za asili zina hadhi sawa sawa na zinafanya na zina malengo hayo hayo ya kuhakikisha kwamba afya ya mwananchi inaimarika.